KTN.
Na mamilioni ya fedha zilizokusudiwa kupambana na makali ya ukame nchini hazijawafikia watu wanaozihitaji zaidi. Maseneta sasa wanazishutumu serikali za kaunti kwa kutumia vibaya fedha zilizokusudiwa kuimarisha ugatuzi pamoja na jamii kukabiliana na athari za hali ama mabadiliko ya hali ya anga na vilevile hali ya dharura maarufu kama FLLoCA. Huku wakazi wa Garissa, Mandera, Marsabit na Isiolo na hata Turkana wakiendelea kukabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula na maji licha ya mabilioni yaliyotengwa kwa msaada. Grace Ng'ang'a ana maelezo zaidi.
Licha ya shilingi bilioni 11 kusambazwa chini ya mpango wa kufadhili miradi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga FLLoCA uliofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa mwaka wa fedha wa mwaka 2004 na mwaka 2005, kaunti ya Garissa, Mandera, Marsabit, Isiolo na Turkana bado zinakabiliwa na ukame mkali, huku binadamu na mifugo wakikosa chakula na maji.
Moja ya miradi ambayo tunaweza fanya ni ukulima, nimeona imeangaziwa hapo. Ni kwa nini hizi pesa zimekuwa zikija mpaka kwa sasa na ambazo zilikuwa zinafaa kwenda katika miradi? Tunafaa tuone afueni.
Seneta wameshutumu baadhi ya magavana kwa kutumia vibaya fedha hizi, wakisema rasilimali zilizokusudiwa kulinda jamii dhidi ya athari za mabadiliko ya hali ya anga zinaelekezwa kwenye miradi isiyo ndani ya mpango wa FLLoCA.
Ukipata kwamba pesa ya umma imetumika vibaya na unaona kwa hivyo hutaweza kupewa pesa mpaka urudishe kama gavana, alafu unakuja unarudisha hiyo pesa usiku, kwa sababu wenye unaelezea pesa ilirudishwa usiku.
We have established that the devolution need to go deeper than counties, sub-counties and wards. What should we do? We in the FLLoCA phase 2, we are going to the village.
Even if we take it to the village, even to the family, but the person who is misusing the money, the person who is misusing the fund is the governor, is not dealt with, we will not get there.
Mipango ya fedha ya FLLoCA kwa mwaka wa kifedha ilikuwa shilingi milioni 268 kwa kaunti ya Garissa, shilingi milioni 289 kaunti ya Mandera, shilingi milioni 292 katika kaunti ya Marsabit, shilingi milioni 136 kaunti ya Isiolo na shilingi milioni 348 kaunti ya Turkana. Hata hivyo, licha ya mamilioni haya, wakazi bado wanakabiliwa na ukame.
Ili kuhakikisha kwamba fedha haimbiwi, haitumiki, hatutaki warudishe. Kwa sababu ukiimba umeimba, unafaa ufungwe, alafu utarudisha baadaye kama umekula ugali huko. Tunafaa tufanye nini kuhakikisha kwamba hii pesa inafika? Gavana anatumia treasury kufanya money laundering. Nitakwambia ni kwa nini. Wewe utanipa pesa ya FLLoCA, nitalipa mtu ambaye hajafanya kazi, utaniambia nirudishe. Nitaenda kwa own source yenye wamefungua ingine kaunti 300, nitakurudishia pesa yako. Sasa si imekuwa safi, si inatoka sawa serikali?
Wabunge sasa wanadai ukaguzi kamili wa utumiaji wa fedha na majibu kutoka kwa serikali za kaunti kuhusu jinsi fedha hizo zimetumika. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na ukitafakari hayo, mwanaharakati Mwagodi Mwambili.